1 Corinthians chapter 2, verses 6 through 9.
Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 6 mpaka wa 9.
Yet we do speak wisdom among those who are mature, the wisdom, however, not of this age, nor of the rulers of this age who are passing away.
Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika,
But we speak God's wisdom in the hidden wisdom which God predestined before the ages to our glory.
bali twanena hekima ya Mungu iliyo katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu.
The wisdom which none of the rulers of this age has understood.
Hekima ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja, maana kama wangaliijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu.
For if they had understood it, they would not have crucified the Lord of glory. But just as it is things which eye have not seen, ear have not heard, and which have entered the heart of man, all that God has prepared for those who love him.
Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
Dear viewing audiences,
Ndugu zangu, dada zangu, wasikilizaji na watazamaji, tangu wakati wa kwanza ule wakati mtu huyu Adam alikula matunda toka kwenye mti wa kujua mema na mabaya, Adamu alipata dhambi na vizazi vyake vyote wakafanyika kuwa wenye dhambi.
since the first man Adam committed a sin by eating from the tree of the knowledge of good and evil, not only Adam but also all his descendants became sinners. Mankind who became sinners had to live in sorrow, tears, and hardships on this earth.
Sasa mwanadamu ikabidi aishi akiwa mwenye dhambi kwenye majonzi na machozi na magumu hapa duniani kulingana na sheria isemayo mshahara wa dhambi ni mauti, na baada ya hiyo ni kwenda jehanamu, yaani baada ya maisha ya dunia.
According to the law of the spiritual realm that dictates the wages of sin is death, and was destined to fall into hell after their life on earth. They had to fall into eternal punishment in the lake of fire and the lake of sulfur.
Ilibidi hawa watu wafike kwenye adhabu ya milele katika ziwa la moto na ziwa la moto na kiberiti.
But to save mankind who committed sin, God prepared Jesus, who would be the Savior, before the time began.
Lakini ndio kwamba mwanadamu aweze kuokolewa katika dhambi zake, Mungu alimtayarisha Yesu atakayekuwa mkombozi.
As said in Acts 16:31, "Believe in the Lord Jesus, and you will be saved, you and your household."
Alitayarishwa kitambo. Matendo 16:31 ikasema, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako.
God opened the way of salvation for those who believe in Jesus Christ, so that they will escape from the punishment of hell and enter into the kingdom of heaven.
Mungu alifungua njia ya wokovu kwa ambao watamwamini Yesu Kristo ili waweze kuepukana na adhabu hii ya jehanamu, wakaweze kuingia kwenye ufalme wa mbinguni.
When you preach the gospel, sometimes people ask the following question.
Unapohubiri Injili, saa zingine watu wanaweza wakauliza maswali.
Why do we have to be a Christian while there are so many other religions?
Ni kwa nini tuwe Wakristo? Si kuna imani zingine ambazo tunaweza tukafuata? Ama waulize, na kwani haitoshi tu kuishi katika wema, lazima tufuate hii ya Yesu Kristo?
Isn't it just that we should live in goodness even though we do not believe in Jesus Christ? Or, there are many great men in history, and why is it that only Jesus is the Savior?
Ama vile kuna wengine watu wakubwa katika historia pia, mbona Yesu pekee?
Then can you answer to these questions?
Sijui kama wewe unaweza ukajibu haya maswali yote.
John chapter 14, verse 6 says, Jesus answered, I am the way and the truth and the life.
Yohana 14:6 inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi.
No one comes to the Father except through me. Also, Acts chapter 4, verse 12 says, Salvation is found in no one else, for there is no other name under heaven given to men by which we must be saved.
Na Matendo ya Mitume 4:12 inasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo.
No matter how much one claims he lives in goodness, he still is a sinner who has the original sin and self-committed sin.
Haijalishi mtu anajichukulia kuwa mwema namna gani, bado ni mwenye dhambi kwa sababu ako na ile dhambi ya asili na alishatenda dhambi zingine maishani.
So after all, he cannot escape from the punishment of death, which is the wage of sin.
Kwa hivyo hawezi akakwepa adhabu ya mauti iliyo mshahara wa dhambi.
We can be saved only by believing in Jesus Christ, and that Jesus Christ is the only one who is qualified to become the Savior according to the law of the spiritual realm.
Tunaweza kuokolewa tu kwa kumwamini Bwana Yesu Kristo, na tukijua kwamba huyu Yesu Kristo ndiye wa pekee aliyekubalika na kupita mtihani wa kuwa mkombozi kulingana na sheria na torati za ulimwengu wa rohoni.
So then what are the qualifications to become the Savior?
Na sasa itakuwa masharti gani basi ya kutupea mwokozi?
This is the eighth session of the Message of the Cross, and continuing from the last session, I will tell you why only Jesus could become the Savior.
Leo hii ni kipindi cha 8 katika mafundisho ujumbe wa msalaba, na nitaendelea kuelezea ni kwa nini Yesu ndiye mwokozi wa pekee.
I hope you will build your faith upon the rock of the Word through this message.
Matumaini yangu ni kwamba utaweza kujenga imani yako katika mwamba wa neno, na kwamba katika ujumbe huu tena nikiomba katika jina la Bwana Yesu Kristo ni kwamba utaweza kushuhudia kuwa Yesu Kristo ndiye Mwokozi, uwahubirie watu wengi na uongoze nafsi wengi kuingia kwenye wokovu.
Also, I pray in the name of the Lord that you will be able to testify that Jesus Christ is the Savior to many people, so that you will lead numerous souls to the way of salvation. Dear brothers and sisters,
Ndugu zangu, dada zangu,
not anybody can become the Savior to save the mankind who fell into sins.
sio kila mtu ataweza kuwa mwokozi wa wanadamu waliofungwa na dhambi.
He must have the proper qualifications according to the law of the spiritual realm.
Mwenye kufikia kuwa mwokozi lazima akubalike kulingana na sheria za rohoni.
We can find qualifications of the Savior in the law of the redemption of the land, which is in the law that God gave to the people of Israel.
Tutapata masharti ya mkombozi kutoka kwenye sheria ya ukombozi wa nchi, ambayo ni sheria iliyopewa Waisraeli na Mungu.
It It says that the land distributed to the people of Israel belongs to God, so it can never be sold permanently.
Sheria hii inasema kwamba milki yote ya Israeli, nchi yote ya Israeli ni ya Mungu na haiwezi kuuzwa kabisa kabisa.
Even if the owner of the land becomes poor and sells it, his nearest relative is to redeem the land by paying the price on behalf of the original owner.
Na hata mwenye shamba akakuwa maskini na auze shamba lake, jamaa wake aliye karibu ana haki ya kuja kumkombolea shamba lile.
When the first man Adam disobeyed God's command and committed a sin, mankind was sold to the enemy devil as the wage of his sin.
Wakati huyu mtu wa kwanza Adam alikosea Mungu, mtu alitenda dhambi na mwanadamu akawa ameuzwa kwa Ibilisi kutokana na dhambi ile aliyotenda.
Like the land, man cannot be sold permanently because they are made from the dust of the ground and belong to God.
Kama vile shamba, mwanadamu hawezi akauzwa milele kwa sababu yeye ni mavumbi ya ardhi, ni wa Mungu.
If somebody who has the qualifications comes and pays the price for their sins,
Lakini akipatikana mmoja ambaye ataweza kulipia na kugharamia dhambi zile, Ibilisi na adui lazima wawaachilie wafungwa wao waliowafunga juu ya dhambi.
the enemy devil has to give up those men who had once been sold due to their sins. The first of these qualifications is that the Redeemer has to be a man.
Na sharti la kwanza la mkombozi ni awe mwanadamu.
In the law of the redemption of the land of Israel, the Redeemer has to be the nearest relative of the original owner.
Sheria ya ukombozi wa nchi ya Israeli inasema mkombozi lazima kuwe jamaa wa karibu na mwenye aliuza shamba.
In the same way, the one who can pay the price of man's sins has to be a relative of man who has sold the body, meaning he must be neither angel nor animal but a human being.
Vivo, mwenye anaweza akagharamia dhambi za mwanadamu lazima awe jamaa wa karibu na mwanadamu, yani kiumbe aliye na roho, nafsi na mwili, asiwe malaika, asiwe mnyama, lakini awe mwanadamu.
That is why Jesus was born as man with flesh and bones, though he is the Son of God.
Ndiyo sababu Yesu alizaliwa kuwa mwanadamu mwenye mwili na mifupa, na hata kama ni mwana wa Mungu.
The second qualifying condition of the Savior is that he must not be Adam's descendant.
Sharti la pili la mkombozi ni kwamba hata kama ni mwanadamu, lakini asiwe amerithi kwenye kizazi cha Adamu, juu vizazi vyote chini ya Adamu wako na ile dhambi ya asili.
All Adam's descendants are born with the original sin. Even if a person who has sold his land has a relative, if that relative is also poor, he cannot redeem the land.
Mwenye aliuza shamba lake akiwa na jamaa aliye karibu na yeye, but huyo jamaa wa karibu na yeye pia ni maskini, hawezi akakomboa shamba lile.
Likewise, Adam's descendants who are born with the original sin are destined to fall into hell since they too are sinners, so they cannot redeem others from their sins.
Vivo, vizazi vyote baada ya Adamu wamerithi hali ile kama umaskini, wamerithi dhambi ya asili ambayo inapeleka watu wote kuangamia. Kwa hivyo mwenye anaelekea kuangamia hawezi akaokoa wenye wanaangamia.
Only Jesus is a man, but not a descendant of Adam.
Yesu ni mtu ndio, lakini hakurithi mbegu ya Adamu, kwa sababu mimba yake ilipatikana sio kwa uwezo wa mbegu za uzazi za baba na mama, bali ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ndani ya mwili wa Mariamu.
It is because he was not conceived by the union of sperm and egg, but by the Holy Spirit in the body of the Virgin Mary.
Jambo la tatu la mkombozi, lazima awe na nguvu na uwezo wa kumshinda yule mwovu adui.
Thirdly, to become the Savior, he must have the power to win over the enemy devil. To save the prisoners of war in a battle, we must have enough power to overcome the enemy and bring the prisoners back.
Na ndio wanaopigana vita, mateka wa vita waokolewe, lazima watakao wakomboa wawe na nguvu zaidi ya adui zao.
In spiritual realm, it is power not to have any sin.
Katika ulimwengu wa roho, kukosa dhambi ndiyo nguvu.
Everyone after Adam had to submit to the enemy devil and Satan, since they are sinners who have original sin and self-committed sin.
Kila mwanadamu aliyezaliwa kwenye kizazi cha Adamu ako chini ya mamlaka ya Ibilisi, adui na Shetani, kwa sababu ya ile dhambi ya asili na dhambi zao zenyewe baadaye.
But only Jesus, who has neither original sin nor self-committed sins, had the power to break the authority of the enemy devil and Satan and save mankind.
Yesu ndiye alizaliwa bila dhambi na hakutenda dhambi yoyote. Kwa hivyo akawa na mamlaka na nguvu za kushinda adui na Shetani na kuokoa watu.
I explained to you up to this point in the last session.
Na hapo ndipo tulifikia kwenye kipindi kilichopita.
The fourth qualification to become the Savior of mankind
Leo hii sharti la nne la mkombozi ni kwamba lazima awe na upendo kiasi kwamba anaweza akatoa maisha yake kama dhabihu.
is that he has to have the love to sacrifice his life. Suppose a younger brother has to be punished because of his debt.
Tuchukue mfano wa ndugu mdogo ambaye anaenda kuadhibiwa juu ya madeni na ako na ndugu yake mkubwa tajiri anayeweza kumlipia deni, itakuwa huyu mdogo hataadhibiwa.
If his rich older brother pays off his debt, he does not have to be punished. But even if his older brother is very rich, it would be of no use.
Lakini ndugu mkubwa kama ni tajiri lakini hana haja na ndugu yake mdogo, hampendi,
If the older brother does not have love, his younger brother,
atafanya nini?
he will just ignore the difficulty of his younger brother, saying, I have worked so hard to make this fortune, and why should I take the loss because of you?
Atampuuza yule ndugu yake mdogo na aseme kwamba mali yangu ni jasho langu na sina haja ya kukulipia wewe madeni yako na hasara zako.
But if the older brother loves his younger brother, he would want to pay back younger brother's debt, even though he himself has to
Lakini akawa yule mkubwa anampenda mdogo wake, atamlipia deni hata kama itabidi aende hasara fulani.
take on a great loss. It's the same as in the law of the redemption of the land, when a person becomes poor and sells his land, and he has a rich relative who has both the qualifications and power to redeem the land.
Na hivyo ndivyo ilivyo katika sheria ya ukombozi wa nchi. Kama mwenye aliuza shamba aliuza juu maskini na jamaa aliye karibu ni tajiri na ana uwezo wa kukomboa shamba lile, itawezekana.
No matter how rich that relative is, if he has no love to redeem the land, the land cannot be redeemed.
Lakini kama yule jamaa wa karibu ni tajiri ndiyo, lakini hahitaji na haoni haja ya kukomboa shamba lile, lile shamba litabaki mikononi mwa mwenye aliyenunua.
Only when the relative has enough love to help can the redemption of the land take place.
Itawezekana tu kama jamaa aliye karibu anakupenda kiasi kwamba kukombolea shamba lile.
We find such a case in Ruth chapter 4.
Tazama Ruth 4 itakuelezea.
A woman named Naomi became poor and sold her land.
Mwanamke mmoja aliitwa Naomi alikuwa maskini na akauza shamba lake, lakini kuna jamaa aliyekuwa karibu kabisa alikataa kumkombolea shamba juu yeye hakutaka hasara.
But her nearest relative refused to redeem her land because he did not want to take on the loss. But another relative, Boaz, had love and redeemed her land for her.
Lakini jamaa mwingine pia wa karibu aliitwa Boaz, alikuwa na upendo na akamkombolea Naomi shamba lake.
If Boaz had no love, he could have refused to redeem the land too.
Kama Boaz angekuwa na upendo, hakuna vile angemkombolea Naomi shamba lake.
It is the same with redeeming mankind from their sins.
Ni vile tu na kukomboa dhambi za mwanadamu kama ambavyo tumeona.
As we have already seen, Jesus had all three qualifications to redeeming mankind from their sins.
Yesu alifuzu kwenye masharti matatu ya kwanza ya mkombozi.
He was born as a man, but not the descendant of Adam, so he had no original sin.
Yaani alizaliwa akiwa ni mtu, lakini hakurithi mbegu ya Adamu na hakuwa na dhambi ya asili.
Since he had neither original sin nor self-committed sins, he had the spiritual power to save sinners from the enemy devil.
Na juu hakuwa na dhambi ya asili na hakutenda dhambi mwenyewe, basi alipata nguvu za kutosha kuokoa wanadamu kutoka kwa yule mwovu.
But if Jesus had no love, he would not have redeemed mankind from their sins.
Lakini kama Yesu angekosa upendo, hangekubali kujitolea kukomboa wanadamu katika dhambi zao.
It is because to become the Savior and redeem mankind from their sins, he had to make such a great sacrifice.
Kwa sababu ndiyo afikie kuwa mkombozi wa kutoa watu katika dhambi zao, lazima ajitoe kuwa dhabihu.
To become the Savior, he had to receive the punishment of death in the place of the sinners.
Kufikia kuwa mkombozi ilimaanisha achukue adhabu ya mauti badala ya wale wenye dhambi.
Moreover, he had to be crucified, shedding all his water and blood like the most atrocious kind of criminal.
Hali kadhalika ni adhabu ya kusulubishwa kama mhalifu mtenda makosa, na aimwage damu yake yote na maji toka mwilini mwake.
There are many ways of executing criminals in this world.
Kuna namna nyingi ambazo wahalifu wa dunia hii huadhibiwa, lakini hii ya kusema kukomboa mwanadamu kutoka katika dhambi zake haikukuwa tu just kuuawa na kumaliziwa.
But to redeem all mankind from their sins, the Savior did not just be executed. According to the law of the spiritual realm, he must be hung on a tree and shed his blood.
Kulingana na sheria za ulimwengu wa roho, iliandikwa kwamba lazima kutungikwa juu ya mti na kumwaga damu yake.
Galatians chapter 3 verse 13 says, Christ redeemed us from the curse of the law by becoming cursed for us.
Wagalatia 3:13 inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
For it is written, Cursed is everyone who is hung on a tree. The curse of the law here refers to the law of the spiritual realm that dictates the wages of sin is death in Romans chapter 6 verse 23.
Laana ya Torati hapa ina maana ya kwamba ulimwengu wa roho una sheria isemayo mshahara wa dhambi ni mauti. Hiyo ni Waroma 6:23.
According to the law of the spiritual realm, the curse of the law called death came to man who commits sin.
Kulingana na sheria za ulimwengu wa rohoni, laana hii itoe mauti iliwajilia wanadamu waliotenda dhambi.
Therefore, the way to free mankind from the curse of the law has to be in accordance with the rules of the spiritual realm.
Kwa hivyo kuukomboa mwanadamu atoke katika dhambi ile lazima iingiane na sheria hizo za ulimwengu wa roho, kusema kwa sheria za ulimwengu wa rohoni huyu Mwokozi lazima aangikwe, atundikwe juu ya mti na alaaniwe.
Namely, it is by the law of the spiritual realm that the Savior has to be hung on the tree on which the curse to mankind was to be hung. It is the same with shedding the blood and dying on the cross.
Ni vile kusema kuimwaga damu yake kwa kufa msalabani. Hebu soma Walawi 17 mstari wa 14 ujue inasema kwamba uhai wa kila kiumbe ukatika damu yake.
Leviticus chapter 17 verse 14 says, The life of every creature is its blood. The life of every creature is its blood.
Uhai wa kila kiumbe uko katika damu yake.
Hebrews chapter 9 verse 22 also says, in fact, the law requires that nearly everything be cleansed with blood, and without the shedding of blood there is no forgiveness.
Na Waibrania 9:22 ikasema, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi.
Mankind lost their eternal life due to sin.
Mwanadamu alipoteza hali yake ya uzima wa milele juu ya kutenda dhambi.
Of course, they have breath and seem to have life while they are living on this earth, but they lost true life and cannot live forever.
Alibaki na pumzi ndiyo, anaonekana ako na uhai ndio, lakini uhai wa dunia tu. Alipoteza uzima wa milele ule, yaani akiwa mwenye dhambi hawezi akaishi milele.
Spiritually, blood is the same as life.
Kiroho, damu ni uzima.
And therefore, only by the shedding of the blood of the Savior can the sinners be forgiven of their sins and gain life.
Kwa hivyo kuimwaga damu ya Mwokozi ndio itafanya mwenye dhambi asamehewe na apewe uzima tena.
Of course, the sin of the mankind will not be forgiven just by the shedding of anybody's blood.
Na sio kusema ati mwanadamu atasamehewa tu kwa kumwaga damu yeyote.
As I already explained, the blood that can redeem mankind from their sins has to be the blood of a person who is without any sin.
Vile nimeeleza, damu ambayo inaweza ikakomboa mwanadamu katika dhambi zake ni damu ya mwenyewe ambaye hana dhambi.
Why? Life is in the blood, and therefore the blood must not have any sin in it.
Kwa sababu uhai, uzima uko katika damu. Kwa hivyo mtu atakayeweza kukomboa watu wengine ni mwenye ako na damu ambayo haina lawama, haina waa lolote, hana hali ya dhambi.
The man who is blameless and spotless without any sinful nature has to shed his blood.
Huyu akimwaga damu itakubalika.
But why would a person who is without sin want to die for other people in such a wretched way?
Lakini ni kwa nini mtu ambaye hana dhambi akubali kufa juu ya watu wengine kwa namna mbaya hivyo?
The sufferings of the cross
Mateso ya msalaba
are crueler than any other suffering.
ni mabaya, yenye uchungu zaidi ya mateso mengine ya kifo.
Jesus was hungry.
Na Yesu alishinda njaa.
He was interrogated here and there all night.
Aliteteshwa, akapigiwa kelele, akatembezwa huku na huku usiku wote.
Even servants spat on him, and he was slapped by them.
Na hata waliokuwa kwenye ngazi ya watumishi walimtandika makofi, wakamtemea mate, walimdharau, walimdhihaki sana.
He received so much despisement. He was despised by the scribes, high priests, and priests who were supposed to know God very well.
Alidharauliwa hata na waandishi na makuhani, kuhani mkuu, ambao walikaa wanajua Mungu kwanza ndio alimdharau zaidi.
Then he was sentenced to death,
Na hata kama hakuwa na dhambi, alipelekwa mpaka mautini.
and he was flogged naked.
Alipigwa mijeledi akiwa uchi.
When I was receiving this message of the cross,
Nilipokuwa napokea mafunuo haya ya ujumbe wa msalaba, kuna wakati Bwana alinielezea kuhusu hayo mambo.
our Lord once explained to me about those lashes. The end was very sharp, and when the very well-trained Roman soldiers scourged him, the whole whip would wrap around the body completely.
Na mwisho ama ncha ya mijeledi ilikuwa imefungiwa tuchuma kiasi kwamba mjeledi ule unapiga mwili wake, unajikunjia mwilini mwake, na ukitolewa unakata nyama.
Also, those soldiers were very good when they took it back.
Na wale maaskari walikuwa ni wenye nguvu.
When they threw it back, the flesh parts were torn off.
Wakati wa kuvuta mjeledi ule ulikuwa unapasua ngozi yake, nyama yake na hata mifupa kuonekana.
Then the bones were exposed. He was scourged so cruelly on his whole body.
Hivyo ndivyo alipigwa kwa mijeledi ile.
Also, he was wearing the thorns on his head.
Na amevalia bado taji ya nini? Ya miiba kichwani.
He was nailed through his hands and feet and shed his blood.
Na mwisho apelekwe kwenye misumari mikononi na miguuni, damu yake ikamwagika.
After he was hung on the cross, he had to stay there for so many hours in the hot weather.
Baada ya kusulubishwa, ilibidi aning'inie pale kwa masaa.
How tired and exhausted he must have been.
Ilimchosha, ilimuumiza.
He couldn't sleep.
Hangeweza hata kusema kupumzika, na njaa nayo, na amedharauliwa, amedhihakiwa.
He was hungry, and he was mocked so much he received the death sentence.
Mambo mengi yalimfanyikia. Mwisho mwisho lazima akufe vibaya vile.
He had to carry such a heavy cross to
Msalaba alikuwa ameshabeba tayari kwa uzito,
so many people were mocking him.
na wengi waliokuwa na mdharau na kumdhihaki nao.
Meanwhile, he was pierced with a spear in his side,
Na bado akapigiliwa, akachomwa kwa mkuki.
and he shed all his blood and water.
Kwa hivyo damu iliyokuwa imebaki, maji yaliyokuwa imebaki mwilini yakakwisha.
This is the suffering of the cross that he had to go through.
Mateso ya msalaba ilibidi apitie uchungu kama ule.
One can make such a sacrifice only when he loves others more than himself, and when he is willing to take any kind of pain to save others.
Mtu anaweza akatoa dhabihu kama ile kama akana upendo zaidi kwa watu wale ambao anatolea dhabihu. Uchungu kama huu akiwa tayari kuchukua, basi ataweza kuokoa wengine.
Our Jesus has given this kind of love for you and me.
Yesu wetu alitoa upendo wa aina hiyo kwetu sisi.
The crucifixion that Jesus took was the cruelest means of execution of those days, and the pain is beyond our imagination.
Kusulubishwa kwake Yesu kulikuwa ni kwa njia ya uchungu na mateso zamani za kale. Lilikuwa ni uchungu ambao hatuwezi hata tukaelezea ni kiasi gani.
If Jesus had not loved us, he might have complained.
Kama Yesu angetupenda, bado angenungunika,
He might have thought, what kind of sin do I have that I should take the cross for those people?
ama vile angewaza, ni dhambi gani ambayo nimefanya ama niko nayo ndio kwamba nibebeshwe msalaba kwa ajili ya hawa watu?
Why should I take the pain because of those sinners, and refuse to take the cross?
Ni kwa nini nipate uchungu wote huu kwa ajili ya wenye dhambi? Angekataa msalaba.
But Jesus quietly took the way of sufferings and shed his blood until death on the wretched wooden cross, because he loved you and me.
Lakini Yesu alinyamaza tu na akachukua mateso yote yale, damu yake ikamwagika mpaka kifo, akiwa kwenye msalaba wa uchungu hivi, sababu ya upendo wake kwetu.
Also, because our Father God loved us so much, he unsparingly gave even his one and only Son for us.
Tena kwa sababu Baba yetu Mungu anatupenda sana, ilikubali ya kwamba Baba mtoe mwanawe aliyekubali kuja na kujitoa kwetu hivi.
Romans chapter 5, verses 7 to 8 says, very rarely will anyone die for a righteous man, though for a good man someone might possibly dare to die.
Waroma 5 mstari wa 7 na 8 inasema, kwa kuwa ni shida sana mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kudhubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema.
But God demonstrates his own love for us in this: while we were still sinners, Christ died for us.
Bali Mungu aonyesha pendo lake mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
It is not easy for anybody to die for a righteous man,
Sio rahisi kwa mwanadamu yeyote kukubali kufa hivi, lakini kuna mmoja ambaye anaweza akadhubutu kwa ajili ya mtu aliye mwema.
but someone might possibly dare to die for a good man. But we were not either righteous or good.
Hatukuwa wema, hatukuwa wazuri, hatukuwa wenye haki, tulikuwa kabisa wenye dhambi.
We were sinners. And for these sinners, God gave up his one and only Son, his most loved one.
Lakini kwa hawa watu walio wenye dhambi kabisa kabisa, Mungu alimtoa mwanawe wa pekee, mwana wa pekee mpendwa.
And our Lord Jesus, for the peace between God and us human beings, and to break the wall of sin and bring peace, he received such great pain and sufferings and cruel punishment.
Na Bwana wetu Yesu na yeye akakubali kutafuta amani kati yetu na Mungu, akajitoa ili abomoe ukuta ule wa dhambi kuwe na amani. Akakubali kuchukua machungu kama yale, mateso kama yale.
That is why we say God is the God of love.
Ndiyo sababu tunasema Mungu ni Mungu wa upendo.
We don't just say it without any reason.
Hatusemi ati kwa sababu ni kusema tu, tuko na sababu.
God gave us this kind of love, and that's why we call him God of love.
Mungu ni Mungu wa upendo, ndiyo maana tunamuita vile kwa matendo yake.
The Lord, the Lord, Lord of love too.
Bwana ni Bwana wa upendo, kuna sababu.
God proved how much he loves us by giving us his one and only Son as an atoning sacrifice.
Mungu alithibitisha pendo lake kwetu kwa kutupea mwanawe wa pekee mpendwa wake, ili kwamba awe kipatanisho, sadaka ya kipatanisho kwetu.
Why don't you think about this example for a moment?
Mbona usifikirie mfano wa aina ya kusema
Put yourself in the shoes of the king.
Fikiria kuhusu mfalme fulani ambaye ni mfalme na ako na mtoto mmoja tu, kijana mpendwa sana.
You have only one very lovely son. One of his subjects
Alafu mmoja wa watu wake katika nchi ile ni muuaji mwovu,
was a very cruel murderer, and he was executed according to the law.
na alikuwa amehukumiwa auawe kulingana na sheria ya nchi ile.
The only way for this criminal to be saved is for a sinless person to die for him.
Na namna ambayo huyu muovu angeweza kuokolewa ni mtu mmoja mzuri akufe badala yake.
Then what king of this world would give up his one and only son, who is sinless, to suffer death to save the criminal?
Ni mfalme mgani ataweza kusema kwamba atatoa mtoto wake auawe ndio kwamba yule mwovu muuaji aokolewe?
Nobody has ever done it in the history.
Hakuna mtu ataweza kufanya hivyo.
Nobody has ever done it
Hakuna mtu ashaifanya hivyo katika historia ya wanadamu, ila Mungu wetu alifanya vile.
in the human history, but our God did it. God the Creator, whom no king of this world can be compared, gave up his sinless one, his only son, to suffer the punishment of death to save mankind who had become sinners.
Mungu muumba ambaye halinganishi na mfalme yoyote wa hapa duniani alifanyia hivyo wenye dhambi, akatoa mwanawe wa pekee mpendwa achukue adhabu ya mauti, ndio kwamba aokoe hawa wanadamu wenye dhambi.
He gave up the blameless and spotless Jesus, his one and only Son, to the cross and proved his great love for us.
Akatoa mwanawe wa pekee ambaye hana lawama na hana waa, mwana wa pekee mpendwa wake, apitie njia ya msalaba kuthibitisha kwamba anatupenda.
What would God have felt when Jesus was arrested by the sinners, flogged, scourged, and crucified?
Mungu alisikia aje? Alikiona Yesu amekamatwa na wenye dhambi, amepigwa mijeledi, amesulubishwa.
God the Father, who was watching his beloved Son suffer, had to go through heart-rending pain too.
Mungu Baba aliangalia mambo haya yote ya mwanawe akiteseka, na ilibidi apitie uchungu wote huo moyoni mwake.
Nevertheless, he still gave his one and only Son to save the sinners and took all the sorrow and sacrifice.
Lakini bado alimtoa mwanawe pekee kwa wenye dhambi kwa dhabihu kama hii, uchungu wote na majonzi yote yale.
There is nobody who can give this kind of love to the sinners of this world.
Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akatoa upendo wa aina hiyo kwa wenye dhambi wa hapa duniani.
Of course, though very rare, we hear some moving stories of people who sacrificed their lives for the good people and for those whom they love.
Ni nadra sana, nadra sana ukasikia histori watu ambao walitoa maisha yao kwa ajili ya watu wazuri juu ati waliwapenda wakajitoa juu yao. Si rahisi.
할렐루야. 전능하신 사랑의 아버지 하나님, 이 시간 텔레비전을 통해 기도받는 모든 하나님의 자녀들 위해, 모든 GCN의 시청자들 위해 친히 안수하여 주옵소서.
Hallelujah, the Almighty God of love. Lay your hand on all your children, on all GCN viewers who receive this prayer on television.
시공간을 초월하여 전 세계 어느 곳에 있든지 이 시간 믿음으로 기도받는 모든 시청자들 위해 친히 안수하여 주시옵소서.
Lay your hand and manifest your work that transcends time and space on every viewer who receives this prayer in faith in every corner of the world.
믿어지는 믿음을 주옵시고 모든 부정적인 생각과 의심의 세력을 물리쳐 주옵소서.
Give each of them the faith by which they can believe, and drive out all the power of negative thoughts and doubts.
모든 시험 환난도 물리쳐 주옵소서.
Drive out all trials and sufferings.
머리 끝에서 발끝까지 오장육부 뼈 마디마디 온몸의 신경과 조직과 세포에 이르기까지 아픈 곳마다 성령의 불로 태우시고 주님의 보혈로 씻어 주옵소서.
Scorch by the fire of the Holy Spirit, and cleanse with the blood of our Lord from head to toe the five viscera and the six entrails, each joint, and all nerves, tissues, and cells manifest the most high part of creation.
창조의 최상의 권능으로 역사하여 주옵소서. 예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아 모든 질병균 연약함아 물러가라.
I command in the name of Jesus Christ, the enemy devil and Satan, all diseases, bacteria, and weaknesses go away.
모든 유행성 질병균들아 물러가라.
All contagious diseases go away.
모든 불치, 난치 병들과 풍토병, 신종 질병들도 성령의 불로 태움받고 깨끗하고 강건함을 받을지어다.
All terminal diseases, endemic diseases, and newly discovered diseases be scorched by the fire of the Holy Spirit. Be cleansed, be strengthened.
위암, 폐암, 간암, 유방암, 자궁암, 대장암, 피부암 등 각종 암과 에이즈, 백혈병, 뇌졸중, 심장병, 폐병, 위장병, 각종 부인병, 고혈압, 저혈압, 당뇨, 피부병, 모든 염증도 깨끗함을 받을지어다.
Let there be healing of gastric cancer, lung cancer, uterine cancer, intestinal cancer, and skin cancer, AIDS, leukemia, cerebral apoplexy, heart diseases, lung diseases, all kinds of women's diseases, hypertension, hypotension, diabetes, skin diseases, and inflammation. May polio, paralysis, arthritis, and herniated disc be healed and made perfect.
소아마비, 중풍, 관절염, 디스크도 온전함을 입으며 요통, 두통, 신경통을 비롯한 모든 통증 사라질지어다.
May the pain from lumbago, headache, and neuralgia disappear. May all after effects from a variety of accidents be cleansed and made perfect.
각종 사고의 후유증도 깨끗하고 온전함을 받으라.
May cold, flu, fatigue from sickness, and thyroid diseases be scorched by the fire of the Holy Spirit and be cleansed.
감기, 몸살, 독감, 갑상선 질환도 성령의 불로 태움받고 깨끗함을 받을지어다. 간질, 자폐증, 우울증, 노이로제 등 모든 정신질환도 물러가라.
Epilepsy, autism, depression, nervous breakdown, and all kinds of mental diseases go away.
마음에서 어둠이 물러가고 기쁨과 평안이 임할지어다.
May all darkness be driven away, and let there be joy and peace in their hearts.
아버지 하나님, 창조의 최상의 권능으로 역사하사 연약한 것마다 온전케 하여 주시옵소서.
Father God, by the most high power of creation, may all that is weak be made perfect and whole again.
모든 마비된 것도 풀어지고 앉은뱅이는 걷고 뛸지어다.
May all that is paralyzed become loosened, and may the crippled walk and jump.
잘 안 보이는 눈은 잘 보이라.
May the dimmed eyesight be brightened.
잘 안 들리는 귀는 잘 들릴지어다.
May those with troubled hearing hear well.
소경은 눈을 뜨며 희머거리는 들으며 벙어리는 말할지어다.
May the blind receive sight. May the deaf come to hear. May the mute begin to speak.
잉태하지 못하는 자에게 잉태의 축복을 주시고 부러진 뼈도 붙여주시며 화상 입은 것도 온전케 하여 주옵소서.
Father, bless those who are unable to conceive. Rejoin broken bones, and make perfect and whole all burned parts of the body.
마약을 비롯하여 각종 약물과 독극물에 중독된 것도 성령의 불로 태워 깨끗게 하여 주옵소서.
Cleanse by the fire of the Holy Spirit those who suffer from addiction of narcotics, drugs, toxicants, and poison.
죽은 자가 살아나며 죽은 신경과 세포가 살아나게 하옵소서.
May the dead and dead nerves and cells revive.
모든 어둠이 물러가며 모든 악귀도 나가게 하여 주시옵소서.
May all darkness be forced away, and may all evil spirits be driven out. I command in the name of Jesus Christ, the enemy devil and Satan, and the ruler of the kingdom of the air, go away.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아 하늘 공중 권세 잡은 악의 영들아 물러가라. 그의 사자들도 물러갈지니라.
May all their messengers be also driven out.
이 땅의 악한 영, 더러운 영, 거짓되고 간사한 영, 이간질하고 미혹하는 모든 어둠들은 물러가라.
May all the power of darkness, evil and wicked spirits, dishonest and crafty spirits, estranging and deceiving spirits be driven out.
모든 흉악의 결박을 풀고 어둠아 물러가라.
May all chains of injustice be loosened, darkness go away, may the light come.
빛이여 임하라. 아버지 하나님, 영육간에 강건케 축복하여 주시옵소서.
Father God, strengthen their spirits as well as their flesh. Give them the strength to call out to you.
부르짖어 기도할 수 있는 능력을 주시고 죄를 버리고 성결될 수 있는 능력을 주옵소서.
Give them the strength to throw away their sins and become sanctified.
영혼이 잘됨같이 범사에 잘되게 하시고 마음의 소원에 응답하시고 간구와 기도에도 응답하여 주옵소서.
As each of their soul gets along well, may all in life go well with them, answer the desires of their hearts, imploration and prayer.
믿음, 소망, 사랑이 더하게 하시며 가정의 복음화도 이루어 주옵소서.
Add faith, hope, and love, and may their families also come to hear and believe in the good news.
모든 사고와 재앙으로부터 지켜주시고 불통이 없는 형통한 삶을 살 수 있도록 축복해 주옵소서.
Protect them from accidents and disasters, and bless them to lead prosperous lives without hindrance.
성령의 불담으로 천군 천사와 주님의 불꽃 같은 눈동자로 모든 하나님의 자녀들과 가정일터 사업터를 지켜 주시옵소서.
Protect all God's children at home, work, and business with the fiery wall of the Holy Spirit and the eyes of the Lord that are like blazing fire.
들어와도 나가도 복받으며 꾸어줄지언정 꾸지 않는 축복을 주옵소서.
Bless them whether they come in or go out, and bless them to lend to many people but borrow from no one.
지혜와 명철을 주시고 성령의 감동과 충만함을 입게 하옵소서.
Give them wisdom and understanding, and allow them to be filled with the Holy Spirit.
모든 주의 종들과 일꾼들에게 능력 주셔서 사명 감당 잘하게 하시고 교회마다 크게 부흥하는 역사가 일어나게 하여 주옵소서.
Give all ministers and workers of the Lord the ability to carry out the tasks you have given them. May there also be great revival at each church.
하나님의 자녀들이 먹으나 입으나 마시나 무엇을 하든지 하나님 앞에 영광 돌리는 삶이 되게 하여 주시옵소서.
Lead your children so that they may give glory to you, whether they eat or drink or whatever they do in life.
나는 만났노라, 체험했노라, 응답받았노라, 축복받았노라 간증하는 입술이 되게 역사하여 주시옵소서.
Manifest your work so that their lips may testify, I have met him, I have experienced God, I have received his answers, and I have received God's blessing.
아버지 하나님 감사합니다.
Father God, I thank you.
홀로 영광 받으옵소서.
May you alone receive all the glory. I pray in the name of our Lord Jesus Christ.
우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
Amen.
아멘.